إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أيها الإسلام، عباد الله، أيها وجه الله سبحانه وتعالى، المرأة المسلمة wa baadhi huquqiha fil islami. Hii ndio maudhui ambayo kwamba tutakayozungumza kwa kiasi pale tutakapopata nafasi, kwamba almar'atu almuslimatu, mwanamke wa Kiislamu, wa baadhi huquqiha, na baadhi ya haki zake, fil islami, katika Uislamu. Ndugu zangu, ni katika imani, mwanamke katika Uislamu, mwanamke wa Kiislamu yeye amewekwa katika kivuli maalum, kivuli ambacho kilichotokana na nuru ya elimu ya Uislamu iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nuru na kivuli ambacho kilichokuwa kimetengenezwa na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe ambacho kwamba chenye kutukuzwa sana, na ni kiumbe ambacho kwamba chenye kuonewa huruma sana, na ni kiumbe ambacho kwamba chenye kufanyiwa wema juu ya wema, ni kiumbe ambacho kwamba chenye kutunzwa juu ya kutunzwa, ni kiumbe ambacho kwamba chenye kutukuzwa juu ya kutukuzwa, ni kiumbe ambacho kwamba ni neema katika neema ambazo kwamba zilizokuwa kubwa, katika neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa amezitoa kutupa sisi waja wake, ni neema ya mtoto wa kike. Ninapozungumza mtoto wa kike, katika kumzungumza katika hali hii, namzungumza anapokuwa ni bintun, anapokuwa ni zaujun, na anapokuwa ni ummun, yani ni mtoto bado, na anapokuwa ni mke wa mtu sasa, na anapokuwa mama tayari amekusha kuzaa. Mwanamke huyo ana nafasi kubwa katika Uislamu, na ni neema katika neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa mno, ambayo wengi wanaipinga neema hiyo, ambayo wengi wanaisokota neema hiyo, wanamfanya vibaya mtoto wa kike. Wachilia mbali mtu mtoto wake mwenyewe. Wangapi wako wanawasokota watoto wao wao wenyewe? Wangapi ambao kwamba waliokuwa mke wake yeye mwenyewe? Wangapi waliokuwa mama yake yeye mwenyewe, alafu anamsokota, na hali ya kuwa kilikuwa kinachotakiwa kwake yeye ni kushukuru, kwa sababu neema tu, na ni katika neema iliyokuwa kubwa, na ni katika zawadi ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Na haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayathibitisha aliposema, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukura Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vyake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mmiliki vyote vilivyomo ndani ya mbingu na vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba Allah subhanahu wa ta'ala atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, anampa mtakaye watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukura, na anampa amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au anamchanganyia kwa kumpa watoto wa kike na watoto wa kiume. Nilikuwa nisimame hapa, lakini ende mbele kwa ajili ya kwa ajili ya liwazo, kwa ajili ya liwazo. Liwazo kwa nani? Kwa wale walikuwa hawajapata watoto, na wale kwa mtu anataka zaidi ya watoto, sija na mmoja, ana wawili, au wengine washatangulia mbele ya haki na mfano kama hayo. Allah akasema wayajalu man yashau aqima, na Allah anamfanya amtakaye kuwa ni aqima, kuwa ni tasa. Haya yote anayofanya Allah subhanahu wa ta'ala, yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye watoto wa kike. Ina maana yahabu ni zawadi ambayo kwamba tena Allah kuonesha kama ni ghali na ni ya thamani, anampa amtakaye. Wangapi wanataka, lakini akizaa mwanamume, akizaa kidume, mwisho anatafuta kulea na mfano wa kama hao hajapewa na anamtaka apate. Mama ndani ya nyumba hana raha, anataka apate mwenzake mtoto wa kike, wa kike ampate. Ni neema. Ndio maana Allah yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye watoto wa kike, na ndio aliyokuwa amewaanza mwanzo katika kuwatangazia neema hii ya kutoa watoto wa kike. Ni neema kubwa ndugu zangu, ni neema kubwa ndugu zangu, na ni neema ambayo kwamba inataka kushukuriwa, kwa kuwa ni neema inataka kushukuriwa, na wala usije ukaona mtoto wa kike kwa kuwa ni mtoto wa kike ni dhaifu, hatoingia maguguni kupambana na mfano haya. Allah atamfanya yeye kama utakaa naye vizuri kuwa ndo akuletee mjukuu, japo anayetokana na mtoto wa kike, mjukuu ambaye kwamba aliyokuwa mwema, mezani yake hailinganishwi na watoto wako wote, pengine atakuwa ni mwema zaidi. Mjukuu ambaye kwamba atakayekuwa kawashinda wajukuu wake wako wengine, atakayekuwa ni bora kwa kweli. Wangapi wanafaliwa na wajukuu zao kwa kiwango kikubwa sana katika uhai wao wa duniani na katika uhai wao wa akhera, ambao ndio waliokuwa wanaombea dua wao mbalimbali na kuyasimamia yale ya kheri ambayo kwamba wao waliokuwa wameacha hapa duniani. Yule mjukuu bo si mwanawe bo yule, kumbe mjukuu wake yule tena wa mtoto wake wa kike ndiye anayesimamia madarasa yake. Kile kitoto kimesoma na kitoto kimeshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiko vizuri tu, kimeshika madrasa ya babu yake, kinafanya kazi hizi na hizi. Ndugu zangu, ni neema mtoto wa kike, katika neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, hasa kwa mapenzi. Hebu tuulizane mimi na wewe, imekuwaje au kwa sababu gani? Mbona anauliwa? Mbona anazikwa hali ya kuwa yuko mzima? Mbona kimekuwa ni kama chanzo na wengine kuifanya kama ni biashara, biashara ambayo kwamba iliyokuwa mbovu. Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, haya ni katika miongoni mwa mambo ya zama za jahilia, mambo ambayo kwamba yaliyokuwa zama za jahilia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, yalikuwa akifanyika haya. Allah anayezungumza ndani ya Qur'an al-Karim, kwa mfano katika sura An-Nahl anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bihi yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Allah anafunga maneno kwa kusema ala Sama yahkumun wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa habari mmoja wao kwamba mkewe tayari amekwisha kujifungua, amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajuhuhu, unabadilika uso wake, unaanza kupiga, unabadilika, unapiga weusi, muswaddan, unapiga weusi. Anasema dhalla wajuhuhu muswaddan wa huwa kadhibun, na hali ya kwamba ni hasira kubwa sana, lakini amepata habari mbaya. Yatawara min alqaumi, anajificha na watu kwa sababu min sui ma ushira bi, kwa yeye lakini ani kutokana na bishara mbaya ambayo kwamba aliyokuwa amepewa, habari mbaya ambayo kwamba aliyokuwa amepewa kwamba mkewe tayari amekwisha kujifungua mtoto wa kike, na huku anaanza kuwaza. Jahilia ndivyo ilivyokuwa hiyo. Yatawara min alqaumi ma bushira bi, anawaza yumsikuhu ala hunin, amlee kwa unyonge, kwa udhalilifu, am yadusuhu fi turabi, au amzike mzima mzima. Anafanya hivi, kisha ameitia aibu, akasema la, tambueni sama yahkumun, ambazo ni katika herufi za kuzindua, ni mabaya yaliyoje nayo ya hukumu. Na ndio maana hii kwa sababu ya mabaya Mashia laanatullahi alaihim waka wanampakazia Omar bin al-Khattabi. Hii ni tambihi ndogo nataka nitoe tu hapa. Wanamtangazia na kumnasibisha Omar bin al-Khattabi radhiallahu anhu kwamba yeye katika jahilia, yani kabla ya kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya kuslimu, na yeye aliwahi kuwa mtoto wake wa kike. Kwa kuwa ni mtoto wa kike akamzika mzima mzima. La, hichi kitu ni kitu ambacho kwamba hakina riwaya sahihi, ni kitu ambacho kwamba dhaifu jiddan inda ulama alhadithi. Na wengi ndio wanasema Umar alifanya, na hata Umar alifanya. Ni wengi tumekuwa ni watu wa kuigaiga, tumekuwa ni watu wa kuigaiga kwa sababu ya uvivu. Hatutaki ile kuhangaika tukafanya kupekua pekua. Wanaviona kuna kazi kubwa, Allah alipe malipo makubwa. Waliokuwa tayari wameshinda mbele ya haki. Haliko ilikuwa Umar bin al-Khattab, haijathibiti. Mtoto wa kike ni neema katika neema ambayo kama iliyokuwa kubwa, na ni zawadi katika zawadi ambayo kama iliyokuwa kubwa. Ndio maana anampa amtakaye, na kwa ajili hii ndio maana ukaona Uislamu ukamfanya yeyote ambaye kwa atakayemlea mtoto wa kike akamtunza, ikawa ndiyo sababu, yani Uislamu ukamfanya mtoto wa kike kuwa ndio sababu ya huyo kupata ukaribu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna, ndani ya pepo. Wachilia mbali hapo tu na mambo mengine mbalimbali. Kwa mfano, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini hatta tablugha, atakayewalea na kuwatukuza katika malezi yake, jariyataini, watoto wawili wa kike, hata tablugha, mpaka wakabaleve. Jaa yauma alqiyamati, atakuja mtu huyo siku ya kiyama. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtukufu daraja, anasema ana wa huwa kahataini, ana mimi, anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yasikilize vizuri maneno haya, anasema mimi wa huwa na yeye kahataini fil janna, tutakuwa kama vidole viwili hivi. Wapi? Wapi? Katika kumbi gani? Fil janna, ndani ya pepo, pahala ambapo masikio hayajapata kusikia yaliyokuwa humo, macho hayajapata kuona, moyo haujapata kuyawaza mazuri nono yaliyokuwa humo. Itakuwa mimi na yeye kahataini fil janna. Kisha mtukufu daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa dhamma baina usbu'aihi, akaviweka pamoja baina vidole vyake viwili hivi tutakuwa. Huu ndio Uislamu na huyu ndio mtoto wa kike. Narudia tena, ni mamoja, kama atakuwa ni mtoto Ni mamoja kama atakuwa ni mke, ni mamoja kama atakuwa ni mama. Ukisema mama, maana kina mabibi wanaingia hapo, mama makuu wanaingia hapo, na kina vinani na kina nani wanaingia hapo hapo, waliokuwa wamekuja juu zaidi hapo. Hii ndio nafasi yao. Nafasi yao ni ipi? Ni neema iliyokuwa kubwa mno, ni zawadi iliyokuwa tukufu mno. Wanatakiwa watunzwe, na waliopewa neema hii wanatakiwa washukuru. Na ndiyo maana Uislamu kwa mara nyingine tena ukafanya kupitia kwa hawa watoto wa kike hawa, kupitia kwa hawa watoto wa kike, kwamba ndio sababu ya mtu kupata kustirika na moto wa Jahannam. Kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu thalathu min banati, atakayekuwa na watoto watatu wa kike, wasabara alaihinna, na akavumilia juu yao. Watoto wa kike ati lazima uvumilie, kwa sababu madhaifu, kwa sababu madhaifu uvumilie. Ni watu ambao kwamba wana uchache mpaka wa kiakili, wa kimaumbile, tofauti na wanaume, yani majority ya wanaume, japokuwa kuna wako baadhi ya wanaume wanapitwa na watoto wa kike. Hivi ndio walivyo. Wasabara alaihinna wakasahunna min tabatihi, na akawavika kutokana na juhudi yake na bidii yake ya kiasi cha uwezo wake aliyokuwa nao. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kunna lahu sitran minan nari, watakuwa wao kizuizi, yani pazia la kumsitiri huyo aliyekuwa nao hao watoto watatu wa kike na moto wa Jahannam. Anawalinda, yani sitara watapata. Mtu anapata sitara kupita kwa watoto wa kike. Kweli wanastahiki kuuliwa? Wanastahiki kuzikwa wazima wazima? Wanastahiki kuitwa biashara mbovu? Je, wanastahiki hawa mtu kuchukia hata pata kasimba? La, ajawabu la, ajawabu la. Hawa wanatakiwa watunzwe bwana. Na ndio maana baba anayejua nafasi yake mbele ya Mola wake aliyekuwa amemuumba, baba aliyekuwa anajua majukumu yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka majukumu ya kiutamaduni, ya kiutu ambayo kwamba aliyokuwa anayo baba huyo, anamtunza mtoto wa kike toka mdogoni nyumbani kwake, anakitunza katoto cha kike na anakilea katika malezi ambayo kwamba yaliyokuwa ya upole wa hali ya juu na huruma ambayo kwamba iliyokuwa ya hali ya juu, anakitunza hivi. Na vile vile huyu anatakiwa baada ya kisha kwenda kupigiwa hodi, yani kwenda kuolewa, kuposwa sasa, na kisha na kuolewa, mume lazima vile vile amtunze mtoto huyu na amfanyie wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakadha, namna kama hizi, namna kama hivi ndivyo mambo yalivyokuwa yamekuja. Wa min ayatihi, na katika miongoni mwa alama zake nyingi Allah subhanahu wa ta'ala za kuonesha kama yeye yupo na yeye ndiye mfanyaji wa kila kitu. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi kutoka katika nafsi zenu wake. Mke amefanya kuwa ni neema nyingi, neema nyingi, sio moja. Ina maana ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, na ndio maana wakatunzwe, washughulikiwe. Na ndio maana mtu atakwenda kuulizwa kesho kiamani kuhusu mke, na yeye atakuwa kwa masul, yani mwenye kwenda kuulizwa kuhusu mke. Ni neema katika neema ambayo kama ilikuwa kubwa, mke mmoja. Lakini Allah akatoa mina ayatihi, ni dalili ambayo wanavyuoni wanatolea dalili ya kuonesha kama jambo la ndoa ni jambo lilokuwa kubwa mno, sio kama tunavyolichukulia vile. Allah akasema litaskunu ilaiha, ili nyewe wanaume mpate kutulizana kwa hiyo mwanamke. Sakanun laka, Mtoto wa kike ni kitulizo kwako wewe mwanamume. Haya, kama unatulizwa sishukuru neema. Nani aliyemuumba yule? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anatakiwa atunzwe mtoto wa kike na ishukuriwe neema yake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu mawaddatan wa rahma, yani mapenzi pamoja na huruma. Haya kila mmoja yaangalie katika maisha yake ya ndoa na mkewe. Katoka kwa baba yake mtoto anatunzwa, kaja kwako wewe mume, unatakiwa uendeleze haya ya matunzo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa. Walihadha, na ndio maana kwa ajili hii qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'u, dunia ni pahala pa starehe, wa khairu mata'iha almar'atu salihatu, na bora ya starehe zake ni mwanamke asaliha, mwanamke ambaye kwamba aliyekuwa mwema. Mwema mwema kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa sheria ilivyomweka mwanamke akiwa hivi na akiwa hivi anakuwa mwema, sio kama kwa vile wanavyotaka wao watu, kwa vile sheria ya Allah kupita kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala inavyomtaka mwanamke huyo awe mwema. Dunia ni pahala pa starehe, na starehe iliyokuwa bora kuwa na mke ambaye kwamba aliyekuwa mwema. Washilambali haya tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkusanyiko kama uliofanyika siku ya Jumanne wa Arafa, mbele ya watu wengi, hakuna panapo mkusanyiko mkubwa zaidi kama huo, alisema maneno kuhusu huyu mtoto wa kike. Ni maneno gani hayo? Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن أوان عندكم. Alisema na mengi siku hiyo, tulikuwa tunayataka sisi kwa mujibu wa hukumu yetu ni maneno haya, wastausu binnisai khaira, maneno ambayo kwamba kiujumla wa maana kwamba panatakiwa pazuiliwe kila aina ya shari kwa mtoto wa kike. Ni mamoja, kama ni mtoto, kama atakuwa ni mke, na kama atakuwa ni mama, izuiliwe kila aina ya shari. Ndio maana akasema wastausu binnisai khaira fa innahu, akisha akasema katika riwaya nyingine akasema wastausu binnisai khaira, chukueni wasia katika chombo cha kisheria kuhusu kuwafanyia wema wanawake. Fa innahunna, kwani kwa hakika hao wanawake awanu indakum, ni mateka kwenu nyinyi, mateka kwenu nyinyi. Wengi wana ufahamu mbaya kuambia wanawake ni mateka. Mateka ni nini? Kuambia wanawake ni mateka. Mateka kama mateka wa kivita ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipiga kelele kweli kweli, na masimulizi yake yako mengi tu katika vitabu vya hadithi kuhusu kutunzwa na kuhusu kufanyiwa wema na kuhusu kufanyiwa upole, wasipewe kazi ngumu na kila kitu. Na ndiyo hapa wanawake wakafananishwa na mateka. Kwa nini? Kwamba kwanza akasema wasausu binnisai khaira, mafuhumu ya ujumla kwamba panakatwa kila shida, kila madhara kwa wao yasifanyike. Na juu ya pili, wao ni mateka. Kwa maana gani? Watunzwe, waonewe huruma, washughulikiwe, wafanyiwe upole. Hivi ndivyo mateka wanavyotakiwa. Na wanatakiwa wanaume watafute ubora mbele ya Mola wao aliyewaumba kupitia kwa hawa wanawake hao, kupitia kwa huyu mke huyu, wachuane. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautangazia umma kwa kusema, akasema khairukum khairukum li ahlihi, akasema mbora wenu khairukum, yule aliyekuwa mbora wenu li ahlihi, yani kwa wake zake. Kisha akasema na mimi wa ana khairukum, na mimi ndiye mbora wenu li ahli, kwa wake zangu.
Hata kwa wanaume wachuane, yaani kwa hapa sasa nikitupa macho tuko wanaume watupu, kwa sisi hapa tuchuane na wanaume wengine wote wale walikuwa wanasikia au hata kama wasikii, wachuane kuhusu kitu gani? Kuhusu kutafuta wema kwa kupitia kwa nani? Kwa mtoto wa kike. Mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa mkewe. Hebu jitizame, hebu nianze mimi mwenyewe kwanza, nanyi kajiangalie. Na huku ndio kunaitwa kumroga mtoto wa kike. Kumroga sio kwa ndumba, make hata iwe vipi, maandiko yachukua mkondo wake atoke, lakini aolewe na aolewe, atabaki nini? Ama binadamu hawafanani, ama hawafanani, hawafanani kweli. Utakuta ni jambo zuri na ni jambo ambalo kwamba lilikuwa bora. Sasa haya haishii hapa tu, katika hii hatua ya kutoka katika mtoto kuja kwa mke, kwa mwanamke huyu, mpaka anapokuwa mama. Sasa huyu, Qur'ani inasema wawasaina linsana biwalidaihi husna, na tunawahusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, yani baba na mama, kuwafanyia wema. Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaacha akamzungumza mama peke yake, akasema hamalat ummuhu kurhan kurhan, kwa taabu akaibeba mimba yake, na vile vile akamnyonyesha kurhan, yani kwa ujumla wa maneno, kwa taabu vile vile. Katika aya nyingine akasema wawasaina linsana biwalidayhi. Kisha baada ya hapo akasema hamalatuhu ummuhu, hamalatuhu ummuhum, akabeba mama yake, wahnan ala wahnin, yani kwa udhaifu juu ya udhaifu, kule taabu juu ya taabu, hapa udhaifu juu ya udhaifu, akabeba mimba. Wafisaluhu, kule imekuja wafisaluhu 30 shahara, na kunyonyesha kwake kwa miezi 30, yamechukuliwa kunyonyesha miaka miwili na mimba kwa ufupi wake miezi 6, ambayo kwamba leo inaambiwa miezi 7. Hakuna kuingia miezi mingi katika ushindani huo, kwa sababu si mtaalamu wa hayo, lakini inakusudiwa kipindi cha kulelewa na kipindi cha kunyonyeshwa miezi 30, yani miaka miwili na nusu. Huku akasema fisaluhum fi amaini, na kunyonyesha kwake kwa miaka miwili. Mama huyo wahnan ala wahnin, kule kuna Qur'an, huku wahnan ala wahnin, udhaifu juu ya udhaifu. Mama huyo sasa ndio maana alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man abarru, nani nimfanye wema mkubwa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummuka. Katika baadhi ya riwaya ambayo kwamba ni nyingi zaidi imekuja hivyo, imekuja kwa rafu ummuka, nyingine iko ilikuja ummaka, ummuka thumma man. Kisha muulizaji akauliza tena, kisha nani nimfanye wema wangu uliokuwa mkubwa zaidi? Akasema mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, ummuka thumma man. Kisha muulizaji akauliza tena, kisha nani? Mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam akasema ummuka, mama yako. Zote mara tatu. Ya kwanza akasema mama yako, huyu ndiye mama, huyu ndiye mtoto wa kike, na hizi ndio baadhi ya haki zake katika dini hii ya Uislamu. Maudhui ni refu, ndio kwanza tumefika yuko mama, yuko mama, tuko kwa mama, hatujafika kwa ujumla kama mtoto wa kike kwa ibada nyingine mbalimbali. Muda umekwenda kwa kasi na wengine wananitazamia saa. Muda umekwenda kwa kasi na wengine wananitazamia saa. Sasa itabidi nisite tu, lazima nisite tu. Lakini sasa na ikasawa kuhusu simjibu bali najibu kwa pamoja le swala. Kuchinja kunaendelea na kunaendelea mpaka mwisho ile siku ya mwezi 13, siku ya mwezi 13 Dhulhijja itakapoingia magharibi ya mwezi 14 ndiyo inakuwa kuchinja mwisho, ndio muda wake wa kuchinja. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa hajachinja ajitahidi achinje tena, achinje kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo kubwa mno tu. Na vile vile kwa yule aliyekuwa hana lakini ana uwezo wa kupata uwezo wa kulipa, basi na akope, madamu atalipa, madamu uwezo wa kulipa nao. Je, la mwisho, Anaweza kumchinjia aliyekuwa kishakufa katika watu wake, baba yake, mama yake, au haiwezekani? Hapa ni swala muhimu kweli. Ahlul ilmi wameligawa swala hili wamelizungumza katika njia tatu. Kwa haraka na kwa dakika moja. Njia ya kwanza, pale mtu anapochinja kama ni mbuzi wake na watu wake, yani mimi ni kwa na wali ahli na kwa ajili ya watu wangu. Pale wanaingia watu wake waliokuwa hai na waliokuwa tayari wamekwisha kufa. Anaingia yeye, anaingia wake zake waliokuwa hai, anaingia watoto wake, wanaingia baba zake, mama zake, yani wale waliokuwa tayari wamekwisha kuondoka duniani pia wanaingia. Hii moja ina maana ni mamoja, ikawa utanuilia au usinuilie. Kule kuchinja kwako ikawa lengo lako ndio lengo linalotakiwa wewe hivyo. Unachinja kwa ajili kibuzi kimoja au kikondoo kimoja, ni yeye mtu na watu wake. Katika watu wake wanaingia waliokuwa hai na waliokuwa wamekwisha kufa. Ama kondoo watu wanaanza kuchanga nani, ngamia na ng'ombe wakachanga watu saba saba, familia saba kwa kila ng'ombe moja, familia saba kila ngamia moja. Sasa kuingia hayo watu usende. Aina ya pili ni pale atakapohusia mwenyewe maiti, yani kabla hajafa alihusia kwamba bwana, mimi na ikahusia wangu kwamba nyewe wanangu mnichinjie kama nitakuwa na uwezo, au katika mali yangu shamba langu kadha, au katika biashara yangu kadha, au katika nyumba yangu kadha ambayo mimi nimeiweka. Moja kati ya hayo ndio ninachinjiwa kila katika siku za kuchinja katika Eid al-Adha, udhiya. La kwanza limo maiti atapata, na hili la pili atapata. Haizidi Qur'ani imekuja kwamba atake faman badalahu, atakayebadilisha ni wasia atapata madhambi na mfano hayo. Sitaki kurefusha masuala haya. Ina maana inakusudi inatakiwa utekelezwe wasia huo, na maiti anafanikiwa kupata hicho. La tatu, itakapokuwa mtu hajakusudia yeye na waliokuwa hai, na wala si kwa ajili ya kutekeleza wasia, bali moja kwa moja chinjia baba yangu kishakufa, au baba yangu na mama yangu ashakufa, hakadha namna kama hivi. Je, hii itakubalika au haitakubalika? Wanavyuoni wa Kiislamu hili wanasema si jambo lilokuwa lenye kupendezeshwa wala si jambo lilokuwa la sunna. Je, ni bid'a, yani uzushi, maasia ni maasia. Wanasema ni jaizu, ni jambo lenye kujuzu, ni jambo ambalo kwamba la halali, mtu akifanya kafanya halali, hajapendezeshwa wala hajalazimishwa wala hana lolote, lakini ni jambo lilokuwa jaizun. Hakadha, namna kama hivi. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allah, tunakuomba utuoneshe haki na uifanye kuwa ni haki kweli, na tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utuwezeshe sisi pamoja na watu wetu na watu wetu wa majumbani mwetu pamoja na watu wetu wengine wote tuliokuwa nao, Allah uturahisishie na utupendezeshe kuipata haki, na utuoneshe batili uifanye kwenye batili kweli, na utupe uwezo sisi sote Allah wa kuweza kujiepusha na ile ambayo kwamba ilikuwa batili, batili ambayo kwamba ilikuwa imeifanya kwa ni batili, kuifanya kwa ni batili kweli. Tunakuomba Allah utujalie uwezo wa kujikurubisha kwako wewe katika kila tunalolifanya, na utuwezeshe kuyaacha yale ulikuwa wewe huyataki na kuyafanya ambayo kwamba ulikuwa unayataka. Miongoni mwa haya tuwezeshe kufanya vizuri katika masiku haya ya kula na kunywa na kukutaja wewe Allah katika masiku ya Mina, mwezi 11, 12 na 13. Tusifanye mambo ya madhambi kwetu sisi mpaka na kwa watoto wetu na kwa wake zetu na kwa wengine wetu. Amin, amin.